Leo tarehe 15 mwezi wa kwanza 2024 ni siku ya mwisho, yani siku ya tatu ya zoezi la uandikishaji katika wilaya hii ya mjini, na zoezi linakwenda katika hali ya utulivu na amani. Vijana wanajitokeza, ingawa tumepita katika baadhi ya vituo mwamko si mkubwa sana, vijana wanasuasua, lakini kwa ujumla wake ni kwamba zoezi linakwenda vizuri, hakuna changamoto yoyote ambayo imesababisha kuzuia au kuchelewesha zoezi hili katika njia moja au nyingine. Sisi kwamba wito wetu ni kwamba wale ambao wana sifa kuandikishwa waendelee kujitokeza, na kwa siku ya leo ndio tutakuwa tumekamilisha zoezi hili la uandikishaji katika wilaya zote 11 za Unguja na Pemba. Tunatarajia kwamba tutakuwa na zoezi kama hili kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kwa hiyo wale wote ambao wana sifa kuandikishwa lakini hawakupata fursa hiyo kwa sababu moja au nyingine, wasiwe na wasiwasi. Tutafanya zoezi kama hili, muda mwafaka ukifika tutawajulisha ili na wenyewe waweze kujitokeza, waweze kupata fursa yao. Ni fursa muhimu, ni fursa ambayo itamfanya mtu aweze kumchagua kiongozi anayemtaka katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Lakini kubwa ni kwamba mpaka sasa hivi wakati tunamaliza zoezi limeenda vizuri. Tunawashukuru wananchi wote kwa utulivu wao ambao wameonyesha. Tunawashukuru mawakala wa vyama vyote vya siasa ambavyo vilikuwa vyenye uwakilishi katika mazoezi haya kwa mashirikiano yao ambayo wamesaidia sana kuhakikisha kwamba zoezi linaenda vizuri. Lakini nashukuru hata vile vile vyama vya siasa kwa ujumla wamesaidia sana katika kampeni ya kuhamasisha watu wenye sifa kujiandikisha waweze kujiandikisha, lakini vile vile wamesaidia sana kuhakikisha kwamba hali ya utulivu na amani inakuwepo wakati wa uendeshaji wa zoezi zima hili la uandikishaji wa wapiga kura wapya. Kwa hiyo baada ya kusema haya, nasema asanteni sana. Natarajia kwamba mashirikiano haya yataendelea katika kipindi kingine ambapo tutakuwa tunafanya zoezi kama hili.